Sote tumepona kwa imani, kwa imani, kwa imani sote tumepona. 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 Mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 alisumbuka kwa muda mrefu, alitumia mali yake nyingi akitafuta msaada, lakini hakuupata kamwe. Alitembelea madaktari tofauti akitafuta usaidizi, lakini hakuna mmoja kati yao aliyemsaidia. Siku moja alisikia Yesu anapitia kijijini, ndiposa akamua ndani ya moyo wake atapokea msaada. Alipenyeza katikati ya watu mpaka akamfikia Yesu, ndiposa alinguza pindo la vazi lake akapokea uponyaji. Kwa imani ya huyo mwanamke ilimpa msaada. Kwa imani, kwa imani sote tumepona. Kwa imani, kwa imani sote tumepona. Kwa imani, kwa imani sote tumepona. Katika kila jambo, kwa imani sote tumepona. Kipofu Bartimayo alisumbuka kwa muda mrefu kwa tatizo la kutokuona. Alisumbuka kwa muda mrefu kwa tatizo la kutokuona. Siku moja alisikia Yesu anapitia karibu naye, ndiposa akamua ndani ya moyo wake atapata uponyaji. Aliinua sauti yake juu, akapata kumwita yeye Yesu, mwana wa Daudi ni rehemu. Watu walijaribu kumzuia ili asipate kumwita Yesu, lakini alizidi kumwita Yesu, mwana wa Daudi ni rehemu. Oh, oh, oh. Kwa imani, kwa imani sote tumepona. Kwa imani, katika mambo, kwa imani sote tumepona. Yaliyokulemea mpe kwa imani, kwa imani sote tumepona. Kwa imani, kwa imani sote tumepona. Mwamini Yesu ubadilisha hali yao. Bwana, oh, mwamini Yesu ubadilisha hali yao. Bwana, oh, mwamini Yesu ubadilisha hali yao. Bwana, oh, mwamini Yesu ubadilisha hali yao. Bartimayo kipofu kamwamini Yesu akapata kuona. Bwana, oh, mwamini Yesu ubadilisha hali yao. Ana yule tasa kamwamini Mungu, sasa mama yake Samueli. Bwana, oh, mwamini Yesu.
Mama wa mataifa. Bwana, oh, mwamini Yesu, hubadilisha hali yako. Mwamini Mungu katika kila jambo, maana ndiye suluhisho. Bwana, oh, mwamini Yesu, hubadilisha hali yako. Kwa imani, kwa imani sote tumepona. Kwa imani, kwa imani sote tumepona. Kwa imani, kwa imani, kwa imani sote tumepona. Kwa imani, kwa imani sote tumepona. Kwa imani, kwa imani sote tumepona. Kwa imani sote tumepona. Mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 alisumbuka kwa muda mrefu, alitumia mali yake nyingi akitafuta msaada, lakini hakuupata kamwe. Alitembelea madaktari tofauti akitafuta usaidizi, lakini hakuna mmoja.